Yes, is a brand new day kwako mtazamaji wa Tuty TV. Mimi ndo Msafi_47 aka Baba Lao. Don't forget subscribe, like and comment ili uweze kuwa mmoja kati ya wanafamilia ambao wanajipatia zile update zote za hapa town. Lakini moja kwa moja vile vile usahau kunitag na kunimention sana katika kurasa yangu ya Instagram kwa zile update zote za hapa town @msafi_47. Usahau kutufollow na kututag sana katika kurasa yetu ya Instagram @Tuty TV na kwa mzuka sana. Moja kwa moja leo katika Catch Up ama Insta na kujuza kuhusiana na Mwijaku. Bwana Mwijaku amepostiwa katika kurasa moja wapo huko Instagram kwamba amesema kwamba yeye anamkubali sana Fred Vunja Bei na yuko tayari kutoa uhai wake kwa mtu yoyote ambaye atamzungumzia maneno mabaya Fred Vunja Bei. Sasa sijajua huyu jamaa ameweza kuwa chawa au anataka kuwa nini, kwa sababu kuna mdada mmoja hapo alizungumza katika kurasa hiyo akionekana akisema kwamba maneno yake akisema kwamba wewe umekuwa ni chawa Mwijaku kwa sababu mtu mzima au mtu wa binadamu huwezi kutoa uhai wako kwa ajili ya binadamu mwenzako. Inakuwa so kesi wala nini. Lakini jamaa Mwijaku alikanusha maneno hayo na kusema kwamba yeye anamkubali sana Fred Vunja Bei na yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya Fred Vunja Bei. I don't understand what goes on. Hii ya kibabe sana. Lakini vile vile katika kurasa mojawapo ya Instagram huko tuliweza kumtazama H Baba alipost katika kurasa yake ya Instagram na kuandika caption inayosomeka hivi: loading. Akaandika @HBaba fight Shoromwamba next project, akaweka hashtag style Afro Singeli na kuweka tena hashtag nyingine akasema Konde Music Worldwide. Sasa tunajua kwamba hii ni ngoma labda inaweza kuwa ni ngoma mpya ambayo inakuja hivi sasa, Sholo Mwamba akiwa na H Baba, H Baba anaachia ngoma akiwa na Sholo Mwamba. Hii ngoma sijui itakuwa namna gani. Tusubirie kwanza kusikia hizo raza za H Baba pamoja na Sholo Mwamba. Afro Singeli ndio muziki ambao unaendelea vizuri sana hapa town. Basi okay, sawa. Lakini vile vile tunamaliza na kurasa ya tatu ambayo imefanya vyema sana, si nyingine ni kurasa ya Rayvanny. Rayvanny bwana alimposti Mac Voice ambaye ni kijana wake ambaye anapatikana huko Next Level Music. Aliandika maneno haya, akaandika hashtag NLM, yani Next Level Music, akaweka @MacVoice TZ, akaweka na picha yake pale Mac Voice akiwa amesimama, picha moja kali sana. Lakini vile vile aliposti katika kurasa yake ya Instagram na kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi. Rayvanny aliposti akaandika, sio rahisi ya wiki moja tu kufikisha streamers milioni 1. Haya ni mapenzi makubwa sana. Asanteni wote mnaosupport mziki mzuri. Hii ni streamers ambao amepatikana huko Boomplay na Mac Voice amepata streamers milioni 1 ndani ya wiki moja tu. Amevunja rekodi fulani ya kibabe sana. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao. Don't forget subscribe, like and comment. Inakuwa mzuka sana. Hii ni Tuty TV. Kibabe.